Na mtazamaji, kampuni ya umeme nchini KPLC imekashifu visa vya mashambulizi ya aina yoyote dhidi ya wafanyakazi wake wakiwa kazini. Haya yanajiri siku moja baada ya mhandisi mmoja wa kampuni hiyo kuonekana kwenye video akishambuliwa na mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai akiwa nyumbani kwake Kitengela, kaunti ya Kajiado Jumatatu kwa kukata umeme uliokuwa umeunganishwa kinyume cha sheria. Mbai hata hivyo, ambaye basi ni mbunge wa UDA, alijiwasilisha katika kituo cha polisi cha Kitengela ambako bunduki yake aina ya pistol ilitwaliwa baada ya kuonekana akitaka kuitumia wakati akimshambulia mfanyakazi huyo wa Kenya Power. Wafanyakazi wa kampuni hiyo eneo la Kitengela walishiriki maandamano hii leo kulalamikia unyanyasaji wa mmoja wao, kama jinsi anavyotuarifu Grace Ahati.
Siku moja baada ya mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai kunaswa kwenye video akimshambulia mfanyikazi kutoka kampuni ya umeme nchini KPLC, kampuni hiyo imejitokeza kukashifu vikali kisa hicho. Mbai alionekana akimpiga mhandisi wa Kenya Power kwa madai ya kukata laini ya umeme nyumbani kwake Kitengela, kaunti ya Kajiado, na tayari amejiwasilisha mahakamani kujibu madai hayo. Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, afisa mkuu wa KPLC Joseph Siror ametoa wito wa kukomeshwa kwa mashambulizi dhidi ya wafanyikazi wao, akibainisha kuwa tukio la hivi punde ni miongoni mwa mashambulizi mengi ambayo yameathiri wafanyikazi wao wakati wa kutekeleza majukumu yao kwa wateja.
As an entity that prioritizes the welfare of its staff and the public, we condemn this incident and we wish to categorically state that we do not condone any form of violence, least not against our staff while they are actually undertaking their duties.
Siror aidha amedokeza kuwa uharibifu wa mali yao na uunganisho haramu wa umeme umeathiri sana ubora wa usambazaji wa umeme wa kampuni hiyo na kuisababisha kupata hasara kubwa.
Illegal connections on the network are a leading cause of deaths by electrocution and damage to assets. They also compromise the quality of power supply and lead to loss of revenue for the company. Last year, we lost 214 units of transformers, valued at an average of 800,000 per unit due to overloading from illegal connections and vandalism. And when you even look at such a loss, 214 transformers, and with that average cost, that actually tells you how much money has been lost. And these are some of the contributing factors of the high maintenance costs.
Katika juhudi za kukomesha vitendo hivyo haramu, kampuni hiyo imeelezea kuwa itaimarisha ufuatiliaji wa mitandao na kuendelea kufanya kazi kwa karibu na maafisa wa serikali na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
In line with our mandate to provide reliable and quality electricity supply to our customers, the company will intensify network surveillance and continue to work closely with the National Government Administration offices and other security agencies to stamp out any illegal activity in the network.
Hayo yakijiri, Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR pia imelaani kisa hicho na kutoa wito wa uchunguzi wa haraka kuhusu swala hilo kufanywa ili kuhakikisha haki inatendeka. Hata hivyo, Nimrod Mbai alijiwasilisha katika kituo cha polisi cha Kitengela akiwa na wakili wake, ambako bunduki yake aina ya pistol ilichukuliwa, wafanyikazi wa KPLC Kitengela nao wakiandamana kushiriki maandamano wakilalamikia unyanyasaji wa mmoja wao na mbunge huyo. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.